Shika mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate dry ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda huu.
Nimelipia brother yake school fees ya high school yote. Venye tunaongea hivi, kuna ujenzi inaendelea kwao, nyumba ya mamake, na ni mimi ndio nasimamia.
Ni wewe unasimamia. Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini Kununua pampers.
Kununua pampers.
Msafi mwili unaenda unang'aria watu huko nje hivyo, lakini kwako kwenyewe kunakaa nini choo?
Mm? Sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Kama kuna kaa choo hata wewe inama fanya kazi.
Bro, wacha nikuulize.
Ukipata
Wewe at least wewe nilikuwa una understand. So what if ningekuwa nimekuja na workmates? Mbwa ikianza kubwekea mwenyewe, jua imeanza kulishwa kwingine.
Jirani anairushia mfupa.
Wacha ilishe.
Ndio hiyo sasa.
Mbwa ikianza kupwekea mwenyewe.
Eh.
Jirani ameanza mambo yake.
Wacha ilishwe.
Jirani amefanya mambo yake.
Eh?
Bro, chukua mtoto wako.
Gaibana, wewe unatoka wapi na mtoto wangu?
Madamu, ningependa tu kukuuliza.
Hapana, niambie kwanza umetoka wapi na mtoto
Wewe
Na sikuulizi kwa ubaya.
wangu? Niambie umetoka wapi na mtoto wangu?
mtoto ulikuwa umeacha wapi? Angalia huyu.
Eh?
Usijali tumetoka wapi na mtoto.
Hapana, na uliingia aje?
Mtoto okay, tumemtoa kwa birthday.
Uliingia aje?
Sawa? Si ulikuwa umempeleka kwa birthday?
Uliingia aje? Eh.
Madamu nikuulize.
Amekuwa kwa birthday.
Madamu nikuulize tu swali.
Hapana, hapana. Kwanza niambie ndio uingilia kitchen yangu umetoka wapi na mtoto wangu?
Na wewe umekuwa wapi nikiingia?
Si nimekuwa nini kwa nduka?
Nikiingia wewe ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa nduka.
Duka na bro. Si tumekuwa na wewe hapo kwa hiyo duka.
Madam, madam, wewe, sisi tumeingia aje hapa?
Mi achaneni na mimi. Hapana, nimetoka kwa nduka. Ndio uingilia kwa kitchen yangu umeingia kukifanya nini? Kwa hivyo nyinyi ni wale watu mnaibianga watu kwa hizi
Kwa hivyo sisi ni
Bro,
nyumba.
wajinga.
simpei.
Eh?
Hata anaweza nini hiyo TV yako, simpei hiyo mpei.
Sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga, si ndio?
Nyinyi ni wale watu mnaingianga kupora nyumba za watu.
Okay, madam nikuulize.
Ndio ingia kwa nyumba alafu nibebe mtoto wangu. Hiyo inamaanisha nini?
Madamu nikuulize swali.
Eh.
Umesema vizuri huyu ni bwana.
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Wewe ulitoka hapa saa ngapi?
Nimetoka kitu sahi tu.
Unajua bwanaka akikupigia simu hapa akikwambia umpigie picha document, umtumie tulikuwa hapa, si ndio?
Sijakaa sana. Si nimekuwa kwa Ehe.
Ukamdanganya uko wapi?
Nikamdanganya.
Ulimwambia uko wapi wakati alikupigia simu mara ya kwanza alikuuliza uko wapi ukamwambia uko wapi?
Ah, si unaona, huwezi hata sema.
Mm.
Ulimwambia uko wapi?
Nimemwambia niko kwa nduka.
Mbona bibi yako ni muongo?
Kwani sasa sisi, so unaona bro, vitu zenye nakwambia, lies after lies after lies.
Madam, ndarudia mambo uliongea.
Mm.
Ulimwambia vizuri niko kwa nyumba.
Mm.
Eh, mtoto amelala.
Si ndio? Na akakuuliza vizuri, mtoto ako hapo kasema akaa.
Nikamwambia msi alikuwa amelala, alikuwa amelala.
Akakwambia vizuri, nasikia majirani wakisema mtoto analia.
Ehe.
Hebu ni ukamsema aje mtoto anafanya aje? Analala.
Ehe.
Ni ukweli mtoto alikuwa analala?
Mtoto wangu alikuwa amelala.
Kwenda huko umewekea mtoto mkate hapa.
Mkate hapa,
Mkate
Hapana, hapana.
mkate.
imekauka hapa na unasema hapa ati mtoto alikuwa kwa nyumba.
Kwa hivyo hii ni njama mmepanga nyinyi wawili mkuja mniingilia kwangu, si ndio?
Ati sisi wawili.
Kama ungetaka kuoa mwanamume si ungesema?
Oh, kwa hivyo mimi ni LGBTQ, si ndio?
Si ni sawa? Eh?
Aya.
Bro, nikwambie ukweli.
Kumaanisha mmekuja nyinyi wawili mkang'a kwa against me, si
Unaona,
Huyu mwanamke hakuheshimu.
ndio? Hapana,
Ah, hamna
Usiongee kwa ubaya.
hapana.
heshima hapa hata kidogo.
Heshima gani? Heshima gani?
Wewe mimi heshima zako nakupa.
Ndio mjifungia huku nyinyi wawili mlikuwa mnajifungia kwa nini?
Ha? Ati?
Jirani huyu anasema ni jirani anatoka kuingia huku kwa nyumba yangu. Unakuja kuchukua mtoto wangu kama nani wewe? Eh?
Wewe mwenyewe.
Si ungemwacha alie hata kama alikuwa analia ungeachana na mtoto wangu alie, mimi mwenyewe nikuje
Mimi
So mimi ni jirani yako.
nimnyamazishe. Kwa nini unatoka unakuja kunini?
Mimi ni jirani yako.
hapo hujui hata
Mimi ni jirani yako.
Mimi sitaki kujua.
majirani wako.
Sasa hata hujui majirani zako.
Sasa huo mtoto ulikuwa
Eh?
Mimi sitaki
umepeleka kwa jirani mgani?
Ati ananiambia ati mimi ni jirani nichukue nitoke nikuje nichukue mtoto.
kujua.
Mimi wewe
Siko wewe hata hujui.
Wewe wachaneni na mimi.
umeniona kwa hii plot.
Kama mlikuwa mmepanga jama yenu nyinyi wawili ni
Nyamaza, nyamaza.
Okay, madam si kwa ubaya.
sawa tu, ungeniambia.
Aya, unaheshimu bwana.
Yes.
Aya, mbona bwanaka anafanyanga kazi gani?
Si umuulize si yako hapo.
Anakujanga siku ngapi kwa wiki kwa nyumba?
Nakujanga siku mbili.
Aya, wewe unakuanga wapi hizo siku?
Sinakuanga kwa nyumba. Kwani nakuanga wapi?
Unakuanga kwa nyumba. Bro, usidanganye.
Na mbona unaniuliza ni kama una
Sema tu ukweli. Huyu mwanamke ameifanya kitu ingine ya kukuudhi. Mwambie tu akiwa hapa asikie.
Mara kadhaa ni unaona, kwanza mwanzo tu ni unaweza zungumza na mtu na mtu ako kwa simu. So unashindwa what is she doing kwa hiyo simu. Unaona? Sasa for the last 2 months imekuwa sasa more, imekuwa worse. Nyuma hapo 4 months ago haikuwa mbaya vile, lakini sasa 2 months ago imekuwa worse. Unaongea na mtu, mtu ako kwa simu, unashindwa huyu ananisikiliza kweli? Saa zingine hata huyu mtoto huyu unasikia hiyo, nikikuja hizo 2 days hizo wiki hii nikikuja mimi ndo nashughulika, hii nyumba inakuwa safi.
Hiyo ni uongo.
Mwanamke hapa ni kazi ya simu na kunyorosha mikono na kuwatch movies.
Mi nakuanga hapa. Kwani unatakanga nifanye nini?
That's the only thing she can do.
Unatakanga nifanye nini?
And even sometimes I am the one who cooks. Si ndio?
Yes, unaweza pika.
As a partner, there is that time yenye unaweza saidia, si ndio?
Hakuna mahali kumeandikwa mwanaume asipike.
But it is not daily. Eh? Hata mtoto anaweza kuwa analia juu ya njaa.
Chukua huyu mwanamke. Naye.
Wanajua ni naye. Wanajua ni naye na hata wazazi wanajua chenye nimewafanyia.
Umefanya nini kwao?
Sorry to mention this.
Umefanya nini kwao?
Huyu nimemsomeshea brother yake. Babake alipopata accident akavunjika, I chipped in.
Sasa ni kutangaza, unataka kutangaza ama? Unataka kutangaza ama?
But now all along imekuwa tu ni madharau.
Sasa unataka kutangaza ama?
So what do you want me to do?
Sasa unatangaza ndio
Msichana na madam.
Mike usimame
Tumekuwa hapa peke yetu, tumekuwa na huyo msichana. Sawa? Tunajua umjui, tumemtoa tu hapa tusimamie na mtoto ndio usilete shida.
Sasa wewe all those things yenye umefanyia mtu familia as a good person, because huyu ni mtu mwenye umechagua ni wako, lazima umfanyie mambo kama hayo. But hata zile little things that she can do in the house hawezi fanya.
Afanye. Madam, mbona huwezi fanya kazi za nyumba kama mwanamke wa nyumba? Ama upendi nyumba yako?
Ni wapi mwanamke ameambiwa ati akiolewa?
Madam, tumeingia hapa tunakuta viatu hapa.
Wewe
Nimekuuliza ni wapi imeandikwa ati mwanamke lazima afanyange kwake nyumba kazi daily daily?
Nini kilikutoa kwenu?
Hakuna mahali. Hai?
Ah, nini kilikutoa kwenu?
We
Mi si nini hakunitoa kwetu nikuwe mtumwa. Hakunitoa kwetu nikuwe mtumwa.
kuna mtu amesema wewe ni mtumwa mahali. Kuna mtu amesema wewe ni mtumwa mahali.
Hiyo si ni kama kunibeba wana. Yes, sikatai kazi nitakuwa
Hata
Okay, nikuulize.
nafanyanga. Sinafanyanga.
Madam ni
Wakati unapatanga nyumba ikiwa safi unaongeanga.
nikuulize. So kumaanisha unafanyanga tu usafi akiwa, si ndio?
Wacha hata anafanyanga 90% nikiwa 90% of the work I am the one who makes sure that the room is tidy.
Nafanyanga hata siku zingine. Hapana, kazi zingine siku zingine nafanyanga.
Wewe hata wewe cleanliness is next to God.
Nafanyanga.
Ni nini?
Yeah, mi nakuanga msafi na najua hivyo.
Msafi mwili unaenda unang'aria watu huko nje hivyo, lakini kwako kwenyewe kunakaa nini choo?
Sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Kama kuna kaa choo hata wewe inama fanya kazi.
Bro, wacha nikuulize.
Ukipata
Wewe at least wewe nilikuwa una understand. So what if ningekuwa nimekuja na workmates? What image am I portraying in my workplace? Eh? Nikienda na watu huko waseme ah, kaka amekaliwa nyumbani, aka nyumba inakaa choo.
Na nikuulize ndio ukuje, ndio uende ukuje na hao ma workmates. Mbona usinipigie simu ama nimekuja kunini?
Should I alert you nikikuja kwangu?
Madam, madam nikuulize.
Si unafaa ukuje unipigie simu.
Madam, madam, utapigiwa aje simu na ukipigiwa simu unadanganya?
Na unadanganya.
Swali, wakati tumekupigia simu umedanganya.
Mi si hakuna siku sidanganyangi.
Uko kwa nyumba.
Literally hata si hii si mara ya kwanza wewe kusema lies.
Simdanganyangi. Sikudanganyangi, hiyo ni uongo.
Hii si mara ya kwanza.
Aya, mama nikuulize swali.
Sikudanganyangi.
Tusiende mbali sana. Unapenda baba?
Yeah, nampenda.
Unampenda, si ndio?
Yeah. Mm.
Bro, tulia, tulia, tulia. Unampenda?
Mm.
Nini kinafanya tu umpende?
Juu ni mtoto, ni baba ya mtoto wangu.
Baba ya mtoto wako.
Mm.
Kulingana na condition za mwanamke, ni nini unahaf kufanyia bwanako?
Mm.
Wanasemanga kitu ya kwanza fanyia ni bwanako. Kitu ya kwanza?
Kukuwa submissive.
Submissive. Kitu ya pili?
Respect.
Respect. Kitu ya tatu?
Mm.
Ya tatu? Ya tatu ni nini kwa bwanako? Ya tatu ni nini?
Sasa nataka nikwambie nini?
Wewe nijibu ndio nikwambie kenye nataka kuniambia. Ya tatu ni nini? Ya tatu ni nini? Submissive, respect, eh? Hata you don't know. Umenisikiza?
So that is the kind of a woman that I'm having.
Umeona? Okay, so hapo kwa respect, do you respect your husband?
Simrespect aje? Si huwa namheshimu, huwa namheshimu.
Unamheshimu. Aya, kama unamheshimu, mbona unamdanganya na mbona unamshautia?
Mm.
Wakati anakuuliza tu vizuri.
Mi sijamshautia, sijamshautia.
Madam, umemshautia hapa. Mpaka ukamwambia if you want chukua kifagio na ufagie.
Mm.
Ufagie wewe mwenyewe.
Madam, si umesema?
Ni vyenye yeye mwenyewe amekuja, ametoka kazi akatoka kazi kwenye amekuja, alafu anakuja akiniletea maneno, si ndio? Kwa nini anatoka kwenye anatoka, anakuja kuniletea hasira za kwenye amekuwa?
Nini? Bro.
Mm? Hata mi niko na stress zangu, mbona unaniletea stress zako? Kwa nini uniletea
Okay, so nikuulize swali.
Wewe
stress
Okay, aya,
utakuwa unataka
zako kwa nyumba?
aya, aya. Bro, acha nikuulizie tu maswali ndio urudi umuulizie. Umesema vizuri that unaheshimu bwanako.
Eh, yeah.
Si ni kweli?
Mm.
Sasa kama unamheshimu, ukiwa kwa nyumba ya mwanaume kama mwanamke na unataka respect ikuwe na unaheshimu huyo mjamaa.
Mm. Mm. Mhm.
For anything you do, mwambie tafadhali mume wangu, mimi nataka kufanya hii na hii.
Mm.
Ndio hata pia penye yako I feel comfortable. Si ni kweli?
Yeah. Mm.
Wewe umetoka hapa bila kumwambia that maybe kuna mahali nimeenda.
Second, umepigiwa simu hata badala umwambie, "Eh babe, siko kwa nyumba, kuna mahali niko lakini narudi." Si ndio? Haujafanya hivyo. Si ni kweli?
Kwani nikienda kila mahali lazima nimjulishe?
Ukiwa mahali ambia bwanako. Yes, mwambie ni bwana wako.
Kwa nini? Ai, hata choo nikienda nimjulishe bado.
Kitu ingine, sikiza, madam, kitu ingine, imagine wewe kuna stima hapa. Si hii ni stima?
Eh. Eh, hii ni stima, sikatai.
Hizi zote ni stima.
Yes.
Umekalisha hapa mtoto na slice za mkate mbili. Si ni kweli? Ama bro ilikuwaje?
Yeah, ilikuwa mkate.
Mkate slice za mkate mbili zenye umekalisha mtoto na yeye hapa anakula.
Ilikuwa mkate slice. Kavu kavu.
We mwenyewe kwenye umetoka huko, sijui umeenda ku mechi, sijui umeenda nini.
Umeenda nani amekwambia nimetoka huko?
Sijasema hivyo but proof itakuja tu.
Hizo ni vitu zenu zenye mnaongea na vitu zenu zenye mnafikiria.
So madam, mimi nataka tuambie bwanako polepole. Aya, fanya hivi. Unaheshimu bwanako?
Na mheshimu.
Aya, mwambie penye umekuwa.
Mi nimekuwa kwa duka na nimekuwa kwa duka.
Bro, muulize akwambie penye amekuwa. Mwambie, muulize.
No, umekuwa kwa duka.
Yes.
Kwa duka gani?
Duka gani bwana?
Duka ya hapo chini.
Yenye hapa chini.
Hapo chini.
Bro, yenye umenionyesha
Eh.
Yenye
penye umenunua pampers.
Nimetoka kwa duka.
nimekuonyesha tu nimenunua Pampers hapo.
Kama hamjaniona hiyo ni shida yenu.
Umeandikwa kufanya umeandikwa kufanya kwa duka.
Mimi sitaki kujua nimeandikwa ama mimi ni mnunuzi.
Lakini umekuwa kwa duka.
Hiyo ni
Unasikia?
Okay, fanya
shida yenu.
Si unasikia?
hivi. Okay, sasa unaheshimu bwana.
Mimi sitaki kujua.
Aya, unaheshimu.
Ai, kwani kushinda kila sana na mheshimu venye mimi mwenyewe najua.
Madam, sasa fanya hivi, bro. Huyu mwanamke asikubebe venye anataka.
Walai.
The best thing you can do. Hii simu itakwambia.
To find out the truth.
Unaona hii simu? Itakwambia ukweli. Penye amekuwa.
And of course this is the
Mi
Hii simu bro, hii
nini.
sitaki maneno na simu yangu, sitaki mambo na simu yangu, sitaki
simu itakwambia penye amekuwa hii.
Unajua
mambo na simu yangu.
Unaona ukienda kwa hii simu.
all along amekuanga tu na hii simu kwa mkono.
Hapana, simu eh,
Bro, kenye mimi naweza kuambia.
Kila time, kila time.
nakuanga na mimi najua.
Bro, kenye mimi naweza tu kuambia. Hii simu akupee ikwambie ukweli.
Now.
Hapana, hapana,
It's up to you.
Now.
hapana.
Either uchukue hii simu ujue ukweli ama uache kuchukua hiyo simu uendelee kubeba ujinga.
Hapana, kila mtu mimi simu yako naguzanga. Simu yako si unakuanga nayo.
Bro, unajua kuna vitu zingine hazitaenda hivyo.
Mimi siguzangi simu.
Lazima tujulishane waziwazi tujue what is
Eh. Hapana, hapana, hapana.
Songesha hii meza huko.
happening all along, what is
Hapana, kila mtu akae na simu yake.
Leta mtu akaa
Mimi
sawa,
akijua
siguzangi simu yako.
iko hivi.
ako aje. Bro,
Haya,
Siguzangi
akupee hii simu.
haya
simu yako.
Mwambie
basi, haya basi.
Siguzangi simu yako.
akupee simu.
Kwa unyenyekevu.
Mwambie akupee simu.
Kwa nini? Na kwa nini nampea simu yako? Mimi nakuitisha yako.
Bro, mwambie akupee simu.
Kwa nini nikupea simu yangu? Sikuitishi simu yako.
Leta.
Hakuna. Hakuna simu yangu, hakuna.
Hautaki kuleta? Hautaki kuleta?
Ya nini? Unataka kupigia nani?
Hautaki kuleta? Ah, basi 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 leta.
Hapana, hapana.
So one evidence.
Eh.
Yeah.
Evidence moja kwenye umekuwa.
Evidence tu tuambie umekuwa wapi, penye umekuwa.
Aya, ulisema ulikuwa umeendea, alisema alikuwa
Tupatie.
Kama
Amekuwa na bag amepeleka huko.
ameendea nini? Hii baki alisema alikuwa ameendea nini? Alikuwa ameendea ati.
Ulikuwa umeenda kununua. Amesema amenunua sanitary towels. Hebu tafuta.
Haya, mwambie angalie. Bro, ni bibi yako.
Eh?
Angalia. Si ni bibi yako? Angalia kazi iko.
Hii ndio sanitary towel, si ndio?
Hiyo ni nini?
Hiyo ndio sanitary towel. Hiyo hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine hapa ndani.
Hiyo ndio sanitary towel. Na hii ni kifungu ya gate nini? Hiyo ndio sanitary towel.
hakuna zenye nilikuwa nataka.
Bro.
Zenye nilikuwa nataka hakuna.
Bro, don't waste a lot of time.
Fanya aje?
Hapana, wachana na simu yangu, wachana na simu yangu.
Akupee hiyo simu. Una waste time, akupee hiyo simu.
Nimekataa simu yangu, wachana nayo, enda na huko. Kila mtu anatumianga simu.
Akupe bro, akuchukua hiyo simu.
Hakuna, si unatumianga simu yako, mimi situmiangi yako.
So unataka
Hakuna simu nakupea, enda utumie yako.
tung'ang'ane.
Mng'ang'ane mkiwa na nani?
Unataka tung'ang'ane.
Hakuna simu yako.
Fanya aje?
Hakuna simu yako nakupea.
Leta tu kwa unyenyekevu.
Sikupei, sikupei na sikupei.
Then if you are hiding nothing, why
Hakuna kitu na hide.
are you so reluctant?
Hakuna kitu na hide, lakini sikupei simu yangu. Juu mimi sikuitishangi simu yako. Wewe kaa na simu yako, lakini yangu wachana nayo.
Yangu si inakanga hapo. Leta simu wewe na.
Mimi sitaki kujua, wachana na mimi. Leta simu yangu.
The only thing that you don't know about this phone, that my fingerprints are on this phone. So I can access anything that I want on this phone. It is only that sitakangi kuangalia.
Sawa.
So unaona umeshtuka.
Angalia chenye utaangalia, ukipata ni sawa pia.
Umeshtuka. Niliweka fingerprints kwa hii simu, usidhani sijuangi.
Kwani utaniua?
Uliweka.
Niliweka na ajuangi. Because kulikuwa na nini za watoto za nini hizo za YouTube.
Kama sijuangi, mbona unaniuliza mambo ya simu kama hukuwa
So
So lakini hii simu unakaanga nayo.
unajua?
sijaiangalia mimi, mimi naangalia vitu za watoto, tunaangalia na mtoto.
Akupeangi uangalie.
Haezi nipea, haezi nipea. Kwanza akiona tu nikiwa nayo hivi, anakuwa nayo busy.
So hata
And that's why ilinifanya curious, nikaamua kuweka fingerprints zangu hapa.
Haya madam, before tuangalie hiyo simu, ambia bwanako penye umekuwa.
So wewe sema umekuwa wapi?
Nimekuwa kwa duka.
Sema penye umekuwa.
Nishakuwa kwa duka.
Duka ipi?
Yeah, kwa duka.
Ipi?
Hapo chini. Na nime
Bro, hata wewe unaona kuna truth hapa kweli?
eh.
Wewe hata ukiangalia tu venye anazungumza.
Bro, wacha nikwambie, mimi si kwa ubaya. Sijaamini mke wako. Kuna cha nidanganya. Siwezi muamini kwa chochote kile.
Unaona only those 15 minutes hakuna mwenye anakuamini.
Sijamwamini kwa chochote kile.
Mi sitaki kujua kama uniamini, kama uniamini ama hamuniamini, hiyo ni shida yenu.
So am I.
Bro, hebu nikuulize, huyu mtoto mmezaa na huyu.
Kila mtu aishi maisha yake.
Si ndio?
Yes, tumezaa na yeye.
Lakini huwa mnaishi aje? Uniambie mlikuwa mmekosana hapo nyuma miaka fulani mkarudi tena
Ilikuwa kama 1.5 year.
mlikosana.
Tulikuwa tumekosana.
Kila mtu akakaa kivyake.
Na si hizi tu nini. So wacha nikwambie what made her to come back, because I had decided to move on. What made her to come back was now the ice bar yenye sasa iligonga, but familia yake haikuwa imejua hatuko pamoja. So wakati babake alinipigia kwamba amepata ajali, nikaenda. Then bado hiyo story ya school fees naye nilikuwa nalipa tu, sikutaka mtu ajue, oh, sijui nini nini. So then nikienda home ndio tukakutana tena na yeye.
Mkasota.
Ajui hata nilienda, ajui, unaona, ajui hata. In fact nikifika pale ndio pia yeye alikuwa anafika, so people knew that labda tumekuja na yeye, yeye alikuwa amebaki na hapo nyuma, but yeye ajui, hakuwa amejua, hajui the reason why nili decide wacha turudi tu pamoja, because the father is a very friendly man.
Baba yake huyu.
Very friendly man, very very friendly and a very good man. Sijui huyu tabia zake anatoa wapi.
Huyu mwanamke kuna venye mambo anafanya yenye haikupenda.
Hayo ambayo yako yenye afanyi anafanya.
So wewe mwenyewe unataka aje?
First of all, mimi kivyangu nataka the truth ijulikane. Where were you and what were you doing and what have you been doing?
Mi sitaki kujua chenye nimekuwa nikifanya. Nimekwambia ukweli, nimekuwa kwa duka, kama hujaridhika ni sawa. Na saa mi sielewi deal yenu nyinyi wawili. So venye nawaona, sijui deal yenu nyinyi wawili.
Kwa hivyo unaona? So umeona tumestrike a deal.
Sijui ni kama mmenipangia kitu, si ndio? Na kama wewe kama unaona tu ni vizuri nitoke kwangu nikuachie, unaweza chukua boma yangu, si lazima.
Wewe, hebu hayo matamshi wewe.
Si ndio ukweli ndio mkuje uniletee mwanaume kwa nyumba yangu, ndio
Withdraw those
Madam, nikwambie,
unafikiria aje?
statements.
kama wewe kwenye umetoka unafanyanga
Hapana, hakuna kitu yenye nasema.
Ah ah.
hizo tabia,
Hapana, hapana, ndio mkuje, ndio niwaone nyinyi wote
Wewe mwenyewe kama unafanyanga na the same gender, I don't know.
kama unafanyanga sawa.
mnatokea kwa nyumba yangu, na kwanza hata umebeba mtoto wangu.
Uh-uh. Eh.
Si ulikuwa umebeba mtoto wangu?
Bro, fanya hivi. Bro, leta hii simu. Nipe.
Si ulikuwa umebeba mtoto wangu?
Unajua password yake?
Najua ni fingerprints.
Leteni simu yangu, mi sitaki kunini.
Marcus, shika.
Ni fingerprints.
Tuko wengi hapa, tulikuwa tumejificha hapa.
Uko?
Mwingine ndio huyo Marcus, shika. Unarekodiwa sasa. Jua sasa yuko kwa kamera.
Eh.
Sawa? Huku unajua unarekodiwa. Sasa yuko kwa kamera.
Muachane na mimi.
Marcus, unaweza songa sasa kuone. Weka Marcus 1 year hapo. Weka 1 year. Tunataka kujua mbivu na mbichi hapa.
Eh, si ndio? Wewe leo lazima ujulikane.
Ni sawa, mjueni chenye mtajua, mfanye vyenye mtafanya. Lakini naona kwangu nitakuachia since
Bro, unasikia?
Utaachia nani?
nitakuachia wewe since si ni kama mmeamua mgang up against me.
Oh, what are you saying? Wewe mwanamke unachanganyikiwa nini? Wewe mwehu nini?
Ni ukweli. Ingekuwa ni at least ni wewe nimepata, at least ingekuwa afadhali.
Eh.
Mtu anatoka na anatoka na huko kwa na mtoto wangu.
At least ungenipata. At least ungenipata.
Yeye unanimaanishia nini?
Ah.
Unamaanisha nini?
So hivyo ndio sasa unataka kubadilisha, si ndio?
Hakuna, hakuna.
The only chenye nataka mimi chenye nataka kujua penye ulikuwa,
Angalieni simu chenye mtapata iko hapo ni sawa. Mimi nimekuwa kwa duka na nimesema hivyo and that period.
na kama umetoka kwa duka ulienda kubuy kifunguu, basi leta kifuli. Leta kifuli.
Kitu yenye nilikuwa nataka kununua sijapata.
Eh. Hujapata, lakini umestay there for one hour.
Mi sitaki kujua, wacha kuniuliza maswali.
Because I stayed here for 55 minutes. 55.
Mi sitaki kujua, sitaki kujua. Kama hujaniamini hata wewe enda na huko.
Ah. Si kwani ulikuwa unadhani nakuamini?
Kama hutaki kuniamini ni sawa, we kaa believe, amini vyenye unaamini.
Ah. But unaona the only way nitakubelieve.
Mi sitaki kujua the only way or the other way, sitaki kujua
Hey, mwanamke una madharau.
kabisa kabisa.
Ah.
Kama inafikia hapa unaingisha wanaume mpaka kwa nyumba, unataka nikwambie nini?
Kwa hivyo unaona ni kama mimi ni wa forex, ndio?
Ah, mi sitaki kujua.
We.
Ukuwa forest, I don't care.
Ah.
Sitaki kujua.
Sawa. But uzuri your phone, I have it. So we need to know what you've been doing behind the bars.
Ni sawa. Iangalieni. Yes, angalieni.
Yes. Madam, tuko tu hapa. Madam, uko na miaka ngapi? Sikuuliza kwa ubaya.
Yenye niko nayo.
Bro. Kwao umesema kwao ni namba ngapi huyu?
Oh, yeye ndio first born.
Babake mnajuana?
Kabisa.
Mama yake?
Si ndio?
Unasema kuna wakati babake alipata accident.
Yeah.
Ukasimamia.
Yeah.
Haya, unasomesha ndugu yake.
Sasa umeamua kuanika kila
Tena extra account.
Si
kitu.
Extra account.
kuanika, we want to confirm.
Eh. Hapana, sasa mambo ya kwetu nyumbani inakuhusu nini?
Ah,
Sio hivyo madamu.
Unahusika aje na mambo ya kwetu nyumbani?
Madamu, kuna wanawake hapa nje wanatamani kupata wanaume.
Hapana, wanawake wagani?
Saizi wanaume wako less.
Hakuna. Sasa mbona mnakuja kuanika mambo ya kwetu nyumbani?
Saizi wanaume wako less, tafadhali.
Hapana, najua, lakini mbona mnakuja?
Usiponyakua wako ukamate. Usiponyakua wako venye unakaa na hivi mwanaume akikuweka kwa nyumba, una have kufurahia.
Ah, ah.
Na kuibia tu siri.
Eh, labda sasa
Lakini kwa nini kama mbona unatangaza mambo ya kwetu basi?
Furahia ukiishi kwa nyumba ya mwanaume na anakushughulikia. Hapa nje kuna wanawake wanateseka sana.
unajua
Najua nini?
Mbwa ikianza kubwekea mwenyewe, jua imeanza kulishwa kwingine.
Jirani anairushia mfupa.
Wacha ilishe.
Ndio hiyo sasa.
Mbwa ikianza kupwekea mwenyewe,
Jirani ameanza mambo yake.
jirani amefanya mambo yake.
Wacha ilishwe.
Eh, tangu tu uanze tu kunifokea na nini na nini, disrespect and all that.
Hata bro unaonanga, hata bro, hata unaonanga ukiishi na paka kwa nyumba.
I was very curious.
Lakini unaona hiyo paka inafika mahali masaa inapotea.
Mimi hiyo mambo yenye mnaongea yote, hiyo mambo yote
Eh,
Hiyo paka masaa inapotea, inarudi usiku.
mnaongea sitaki kujua. Mambo hiyo yote yenye mnaongea mimi sitaki kujua.
Jua kuna mahali inaenda inakula.
Mimi hiyo mambo yote,
Inakula inarudi.
inarudi.
mambo yenye mnaongea hiyo yote sitaki kujua.
Inakula inarudi.
And you see,
Sasa kuna mahali unaenda unakula
Sitaki kujua.
you are very
Ni
ukirudi wewe.
funny.
sawa, ni sawa.
Oh, when you, yani we are speaking serious matters and you are smiling.
Sitaki kujua na sitaki kusikia. Ai?
Who want to smile?
Wewe unaona na smile nini?
Huyu anajua kenye anafanya
Wewe unaona na smile nini?
We ni mcheshi, we ni mcheshi.
Na tunajua
Umeniona na smile?
Eh.
Eh? After hiyo kelele yote niko na meno ya kukutolea nje.
Makasi imebakisha ngapi baba?
Unasikia?
Umebakisha dakika 2.
Imebakisha dakika 2. Harakisha hizo dakika 2.
Ah.
Unaangalia hiyo simu yako.
After hiyo maneno yote umeniletea kwa nyumba, unaona kama niko na smile ya
Hizo dakika 2.
Ah, uzuri inaendelea kule.
kukutolea wewe mwanaume?
At the end of the day you will tell us where you've been and what you are doing there.
Wewe wachana na mimi.
Eh, lazima utatuambia. Kwa sababu hii ni mambo gani sasa?
Bro, hizi ni gani?
Eh? Hizi ni gani? Hadi unaanza kusema ati nimeleta mwanaume kwa nyumba. What is that? So hata ningeleta mfanyikazi mwenzangu angesema ati hiyo ni story nyingine. What is that? Huyu ni wa wapi huyu? Huyu? We.
Bro, mwanamke wako ni wapi?
Sasa unataka nifanye nini?
Ah.
Si unaona ni kama mko na biashara ingine na huyo. Sababu unataka nifanye nini?
So mimi nikuulize huko
Ni kama tu mko na biashara yenye mnafanya na huyo.
Na sasa tuko na biashara kwa juu yako.
Juu ndio uniletee mwanaume mwingine anatoka kutoka kwenye anatoka.
biashara yetu ni wewe. Biashara yetu ni wewe. You are the main business here and we need also to know.
Anatoka kwenye anatoka, alafu unaniletea mwanaume kwa nyumba, unaniletea mwanaume mwingine kwa nyumba kufanya nini?
See, because now lazima act kama mediator because wewe mwenyewe haunisikilizi, haunisikilizi.
Ni nini unaniletea mwanaume mwingine afanye? Unaniletea mwanaume mwingine afanye nini? Hakuna, hakuna, hapana, hapana. Inakaa kuna deal yenye mnanifanyia na yeye, ndio maana umekuja na hizo kelele zote.
So I need a mediator to know what wewe.
Ungekuwa ungenipigia simu ukuja uniambie tu discuss tuongee, lakini si mtokee kwenye mnatokea na mwanaume mwingine unakuja kuniambia, si ndio?
Sikukupigia, sikupigia, nilikupigia ukasema uko wapi?
Unakuja kuniambia hizo maneno.
Nilikupigia ukasema uko wapi?
Wacha nikuambie wewe uko na madharau sana.
Eh?
Eh? Hiyo ni madharau uko nayo.
Ah.
Alafu unakuja kudiscuss, unakuja kudiscuss vitu za familia yetu na mwanaume mwingine.
Ati juu nimekupigia simu ni kwa sababu
Unamwambia ndio afanye nini?
unajua
Ukimwambia sijui unatulishia si unafanyia nini?
bro, unajua mtu akifanya kitu, mtu akifanya kitu husahau, lakini uliyemfanyia
Unamwambia ndio afanye nini? Unamwambia ndio afanye nini? Unamwambia afanye nini? Ndio afanye nini?
Haisahau.
Eh?
Bro, nikuulize swali.
haezi sahau.
Unamwambia ndio afanye, na wewe unaambiwa maneno ya kwangu kama nani?
Huyu venye wewe tulia, utaona venye itakuwa.
Eh? Unaambiwa maneno ya kwangu kama nini?
Huyu venye ulimuoa, bro, mlioana kwa njia ipi?
It was a very very good traditional way.
Traditional. Si ile ya watu wengi.
Traditional way. Ah,
Ile ya mambo ya
sijui wedding, hatukufanya wedding, but we went through a traditional way
haya. Ndo yenye imekubalika na wazazi wote wawili.
yenye imekubalika na wazazi. In fact nilienda mpaka nikamchukua huko and
Ni ukweli?
Wow.
it, wow.
Nipe baba.
Eh.
Si ati tulianza kuishi before nini nini.
Nipe. Nipe, nipe.
Mambo yako yatakuwa wazi sasa.
Niwashe baba. Haya, umesema mahali ulikuwa, umesema mahali ulikuwa umekuwa mahali pazuri.
Eh. Kabisa.
So tunaweza tupitia hii simu.
Sijakuwa mahali pabaya. Siupitie.
Tunaweza pitia hii simu. You ready? Okay, haya, ndio hiyo tumeingia sasa, tumeingia. Tunaanza mahali ambapo tunaanza hii, tunataka bro, nataka